Naam, barabara kabisa kutoka kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale Arusha, mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africans umekamilika ambapo Yanga anazidi kujikita kileleni kwa kufikisha pointi 40 baada ya kumchapa Dodoma Jiji kwa mabao 3-1, mchezo ambao ulianza majira ya saa 10 kamili kwa saa hizi hapa za Afrika ya Mashariki. Pia ningependa tu tuangalie uchambuzi kidogo, mambo yalikuwaje, magoli yalifungwa vipi, Dodoma Mji ilikuwaje, na takwimu kwa ujumla, ambapo hebu tuanzie kwenye lineup ambayo ilianza leo ya Yanga dhidi ya Dodoma Jiji, na pia niliweza kukusogezea hapo awali, lakini tukianzia kwenye lineup ni kwamba kama kawaida goalkeeper alikuwepo Metacha Mnata, Kibwana Shomari namba 2 ka Yasin, lakini pia alikuwepo Lamine Moro kama captain, Mwamnyeto, lakini pia Mukoko Tonombe, Tuisila Kisinda, Faisal Salum Toto, Sapong Michael Kaseke, huku Yakuba akimalizia namba 11 pale. Kwa upande wa substitution alikuwepo Shikalo Faruk, lakini pia Ntibazonkiza Saido, Juma Makapu, Mauya, Niyonzima Haruna, Farid Musa, Ditram Nchimbi akiwa anakamilisha kile kikosi ambacho kiliweza kusafiri pale jijini Arusha, pale Arusha kumenyana dhidi ya Dodoma Jiji. Sasa kwa upande wa mabao ya Yanga yaliweza kufungwa mnamo dakika ya 27, Lamine Moro akiwa anasawazisha goli ambapo Dodoma Jiji waliweza kutangulia tu dakika ya pili ya mchezo huu, kipindi cha kwanza pale waliweza kufunga goli la kwanza, hivyo hadi dakika 27 kipindi cha kwanza hicho Lamine Moro akaweza kusawazisha bao hilo na kufanya mchezo kwenda mapumziko kwa bao 1-1. Lakini pia kwa kipindi cha pili kila timu iliingia ikiamini kwamba lazima ipate ushindi na Yanga ikawa kete imeangukia kwao na ikaweza kufunga mabao mawili kupitia kwa Saido Ntibazonkiza, ambapo ni mechi yake ya pili tangu amesaini mkataba pale Jangwani. Mechi ya kwanza ni ile iliyopita, lakini pia ya pili ndo hii hapa ambayo amecheza dhidi ya Dodoma Jiji na kufunga bao dakika ya 73, mchezo ukiwa unaendelea dakika ya 78, ambapo tunaweza tukasema ni dakika ya 49 kwa kipindi cha pili, kupitia kwa Mwamnyeto Bakari akaweza kufunga bao la tatu. Kwa hiyo hadi mpira unakamilika dakika 90 kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale Arusha, ni kwamba Dar es Salaam Young Africans anaweza kuchukua pointi tatu muhimu mbele ya watoto wa Dodoma, Dodoma Jiji pale, na hivyo kuendelea kujikita pale kwenye msimamo kileleni kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kwa kuchukua pointi tatu muhimu. Alikuwa na pointi 37, hivyo ukiangalia hapo atakuwa na pointi 40. Kwa hiyo Simba atakuwa nafasi ya pili akiwa na pointi zake 32, lakini Azam ambaye amedraw hapo jana atakuwa na pointi 29 katika zile tatu bora za ligi kuu Tanzania bara. Lakini pia katika mchezo huo nimeweza kukutana na shabiki mmoja ambaye pia naye aliweza kushuhudia mtanange huo na naye atazungumza kupitia mchezo, yeye ameonaje, anazungumzia vipi game imeendaje na mambo yako vipi. Bwana vipi?
Safi, mambo vipi?
Bwana poa kama kawaida.
Amani amani mzee.
Bwana mchezo umekamilika na nadhani wewe ni shabiki wa Yanga na unafurahia pia kwa matokeo ambayo umeyapata.
Kabisa kabisa.
Lakini pia wengi walikuwa na shaka baada ya mchezo tu kuanza dakika ya pili Dodoma ukapata goli, lakini mkaja mkasawazisha dakika ya 27. Hofu yako ilikuwa wapi na furaha yako unaielezea vipi kwenye mchezo huu?
Unajua Yanga huwa tunakamiwa na kila timu.
Ndio.
Kila timu inayokuja kucheza sisi huwa inatukamia.
Naam.
Zaidi ni Simba. Simba atukamia zaidi ya 100%.
Ndio.
Hao wengine watukamia kwa 100%.
Au sio?
Simba amezidi kidogo 20% 100. Ndio maana hata sengine tukiachia tukifunga goli moja, tukikaribia mchezo karibia kuisha, huwa tunaangalia usalama wa nchi.
Ndio. Ndio.
Tunaona kwamba tukiacha tumewafunga goli moja, watang'oa viti, watapiga watu, watalalamika kwamba tumependelewa.
Ndio.
Kwa sengine huwa ikibaki dakika moja au sekunde tunawachia warudishe goli kwa ajili ya usalama tu wa nchi, wasing'oe viti, wasipige watu na kadhalika.
Ndio. Sawa sawa, lakini mchezo tuna mchezaji ambaye ni Saido Ntibazonkiza, nadhani pia labda huenda ikawa unamsikia au umemtazama kama hivi leo ameweza kufunga bao la pili na ni mechi yake ya pili leo, ambaye pia amesajiliwa kwenye usajili wa dirisha dogo hili ambalo limefunguliwa tarehe 15 mwezi huu hapa juzi tu, lakini anaonekana kuwa mchezaji mzuri. Kwa upande wako usajili wake unauzungumzia vipi? Mzuri au
Namba Pamoja timu ya Yanga, timu yetu ni timu ya wananchi, na mara nyingi sisi tunakuza vipaji alafu watu wengine wanakuja kuiba.
Ndio.
Ukimwangalia mtu kama Morrison, sisi tulishamuona na nidhamu mapema, hata ndio maana tukumpa mkataba wa kudumu, tukampa mkataba wa miezi mitatu, sio sita, mitatu kwa ajili ya probation.
Ndio. 6 3 3. Ndio.
Na yeye alivyoona kwamba Yanga wana nidhamu sana akasema hana mkataba, Simba wakamuiba. Lakini Simba wanakiona ambacho anakifanya, wanashindwa kumuondoa kwa sababu tu atatupa sisi mdomo wa kuongea. Kwa kifupi, mchezaji wa leo umeona mpya ambaye tumemsajili kwenye dirisha dogo yuko vizuri kama hivyo unavyoona tu mechi mbili, lakini anafanya mambo.
Na sio? Ndio. Ndio. Na sio?
Na sidhani kama Simba ataacha kuleta chokochoko. Unajua wenyewe ni machoko.
Hai, bwana kutoka Talent Online TV, hii ni Talent Sport ama ite Sport Hit kutoka Talent Online TV. Ni moja tu kati ya mashabiki ambao pia tumewapata baada ya mchezo kukamilika huo kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Dodoma Jiji, ambapo Yanga ameweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale Arusha, na hivyo kuendelea kushikilia usukani wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa habari nyinginezo, uchambuzi wa kina, basi ungana na sisi moja kwa moja kupitia Instagram account yetu ambayo ni Talent Online TV. Lakini pia usisahau tunakuwa na kipindi chetu ambacho ni kinaruka tu kila siku za Jumatano ambacho ni Sport Hit. Hizi update utakuwa unazipata tu endapo kama utakuwa tayari usha subscribe, lakini kama bado basi hakikisha kwamba unagusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe. Ni vizuri pia ukatana notification ili kupata taarifa zetu. Kufikia hapo tu nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Niseme sina la ziada, tukutane kwa wakati mwingine kwa update nyingine.